If you're here,
Uliandika maombi ya mwaka huu,
you wrote the prayers of this year, 12 prayers,
maombi 12, na tayari umeshaanza kuona majibu, jibu moja au mawili.
and you've begun to see 2 or 3 answers.
Kwenye maombi 12 tayari umeshaanza kuona majibu.
In 12 prayers, you begin to see answers.
Inua mkono wako wa kulia juu.
Lift up your right hand.
Umeshaanza kupata majibu uliyoandika tayari yameshaanza kujibiwa.
You have begun to see answers. What you wrote, you have already been, you
Uliandika tayari umejibiwa ombi la kwanza au la pili au katika maombi hayo moja wapo tayari imeshajibiwa.
have answers to 2 or 3 of your prayers.
Naomba wakati tumesimama, kimbia hapa madhabahuni.
While we stand, run to the altar.
Wewe ambaye umejibiwa, na hesabu mara 7 huu umesimama hapa.
You who have had the answers. I count to 7, please be here.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Mungu wetu ni Mungu anayejibu.
Our God is the God who answers.
Mwezi huu haujaisha, wengi wamejibiwa.
This month is not end, but many have received their answers.
Na wengi wako majumbani leo hawajapata nafasi ya kuja, lakini wamejibiwa.
And many are at home, they did not get a chance to come, but they have answers to their prayers.
Njoo madhabahuni.
Come to the altar.
3, 4, 5, 6.
3, 4, 5, 6,
Namalizia 7, namalizia 7, kimbia. 6 na nusu.
6.5.
Hakikisha unakuja umejibiwa. 7 kasoro 5. Ona Mungu anavyojibu.
Look at how God is answering.
Ona Mungu anavyojibu.
See how God is answering.
7 kamili.
7.
Nyinyi wote mmejibiwa. Wangapi wamejibiwa ombi moja? Moja tu. Wangapi wamejibiwa maombi mawili?
You have one answer. How many they have 2 answers?
Wamejibiwa zaidi ya ombi moja. Nyosha mkono juu.
You have more than.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Yaani wengine mwezi huo huo mmoja tu mmeshajibiwa mawili tayari.
Others, this only month you have already 2 answers to your prayers.
Namuomba Mungu awajibu wote katika jina la Yesu Kristo.
I pray to God that will answer to both of you in the name of Jesus. Have answers more than one, please wave your hands.
Okay. Wangapi uliandika kwa habari ya kazi, umepata kazi au umepandishwa cheo?
Sawa. How many wrote about the job or to be promoted at work?
Nyosha mkono juu. Oh, pigia Yesu makofi kwa ajili yao.
Your hand.
Wangapi uliandika kwa habari ya biashara, biashara yako imefunguka na Mungu ametenda na umepata biashara?
How many wrote about your business?
Oh, pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Nani anaweza kaongea lolote Mungu aliyokutendea? Tuambie tu Mungu amekutendea nini?
Asante. Moja ya maombi ilikuwa mwaka huu wakati naanza biashara yangu ilikuwa kwa kasi. Ndani ya
Biashara yako ilikuwa
biashara yangu mwaka huu niliomba biashara yangu ikue kwa kasi zaidi.
kwa kasi.
Kwa kasi. Ndani ya mwezi mmoja biashara yangu imekuwa kwa kasi. Nimepata partners kutoka nje wanataka tufanye biashara pamoja, miradi mikubwa. Kuna watu nilifanya nao kazi nyuma wananipigia simu, kuna kazi ndani ya wiki 3 tu hizi.
Ndani ya mwezi mmoja. Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Imeisha kuwa
It is done in the name.
kwa jina. Yuko wapi mwingine? Biashara, biashara. Mungu amekutendea nini?
Bwana Yesu
Pokea double favor in Jesus name. Nenda ukafanikiwe zaidi.
asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Hasani Selemani.
Ndio.
Namshukuru Mungu ndani ya Januari hii nimeweza kufungua biashara mbili.
Ndani ya Januari hii biashara mbili.
Yes. Yes.
Watu wanasema Januari ni ngumu, Januari ni ngumu.
Was saying January is hard.
Hakuna cha ugumu.
There is no hardship.
Kila mwezi utainama mbele yako in Jesus name.
Every month will bow to you in the name of Jesus.
Kila mwezi utapiga magoti mbele yako in Jesus name.
Every month will bow to you in the name of Jesus.
Januari itapiga magoti kwako.
January will bend to you.
Yes. Umefungua mbili ndani ya mwezi huu.
Ndio. Ndani ya Januari hii.
Uliandika.
Niliandika ndio.
Nani amekutendea?
Yesu.
Njoo hapa. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtume, mpaka makamo hayo unaoniona nilikuwa sijawahi kushika hata 500,000.
Ndio. Mpaka umri huo kushika mkononi 500,000 ya kwako.
Mpaka makamo haya kushika mkononi ya kwangu, ya kwangu mwenyewe sijawahi.
Ulikuja wapi? Sasa uliandika nini?
Niliandika naomba nipate mtaji ndani ya mwezi huu, ndani ya mwezi huu nimetumiwa 900,000, 900,000 na watoto wangu.
Ndio. Ndani ya mwezi huu. Nini kimetokea? 900,000. Njoo hapa. Ukuta umevunjika. Ukuta waliokujengea umevunjika.
The wall that they built against you is broken.
Mwangalie dada alivyo mrembo.
Look at how this sister is beautiful.
Anakwambia mpaka umri huu alikuwa hajawahi kushika 500,000 yake hivi akaishika.
Until this age, you have never hold 500,000 of her own.
Ukimwangalia ni zaidi ya mamilioni.
If you look at her, it's more than millions.
Lakini kumbe kuna ukuta umezungushiwa.
But there is the wall that was surrounding her.
Baada ya dakika chache
After few short while,
mtaanza kuona hakuna ukuta tena wa kukuzuia.
you'll begin to see there is no wall to stop you.
Umefurahi?
Nimefurahi sana Mtume.
Ukuta uliokuzuia umeanguka.
Na sio kama nilikuwa sihangaiki.
Sio kwamba ulikuwa uhangaiki kutafuta,
Nilikuwa nahangaika sana kutafuta. Ndani ya miaka 20 mji huu natafuta, kupika nimepika, kushona nimeshona.
kupika umepika, kushona umeshona, lakini hujawahi kushika 500,000.
Sana sana. Ile 500,000 ya kwangu sijawahi kushika.
Unaona watu wanavyofungiwa.
You see how people are bound.
Sasa malango yako yamefunguka.
Amina Mtume.
Now your doors are open.
Nenda ukafanikiwe sana,
Amina.
Go and prosper more.
utaongezeka na kuzidishwa sana.
You'll increase and you'll multiply more.
Amen. Nenda ukafanikiwe.
Go and prosper.
Oh.
Arise.
And shine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia kuyashukuru madhabahu haya yamenitendea miujiza.
Ndio. Nini kimetokea?
Kimetokea kwamba Mtume, nilikuwa nafuatilia sana maombi yako na kuhudhuria mara kibao hapa. Nilikuwa naandika sana maombi kwamba mwaka huu niweze kumiliki bajaji yangu ya biashara.
Bajaji yako ya biashara
Namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia mama yangu mzazi ameniwezesha na mimi mwenyewe katika mihangaiko yangu nayo hii hapa Mtume.
tayari unayo. Njoo. Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Nani mtenda miujiza?
Oh, it's a miracle worker.
Arise.
And shine.
Jamani, mimi ningependa kumshukuru Mungu kupitia madhabahu haya. Mume wangu alikuwa akienda kazini kwa bosi wake anapewa hela nusu, lakini kwa sasa baada ya kuandika maombi anapewa hela yote yote.
Yote.
Hata iwe 200,000 anampa, hata iwe 250,000 anampa hela yote. Mwanzo alikuwa anampa 30,000, 40,000, 50,000, anampa yote.
Sasa hivi anampa yote. Pigia Yesu makofi. Okay, njoo. Sasa bado naongelea watu wa biashara eh? Na wakazi basi, kama umepandishwa cheo umepata kazi, nyosha mkono juu. Wako hapa wengi tu. Ayaya, ayaya, ayaya. Haya, tuambie.
Arise.
And shine.
Kwa majina naitwa Aisha Rajabu Ilomo. Nilikuwa Ilomo.
Aisha Rajabu, ndio.
Nilikuwa natafuta sana kazi ndani ya mwaka mzima.
Kwa muda gani ulikuwa upate?
Nilikuwa sipati, nashinda tu naumwa.
Unaumwa, ukaandika.
Nikaandika maombi nipate kazi.
Nini kimetokea?
Na nimepata kazi tarehe 15 nimeanza mwezi wa ndio.
Mwezi huu. Pigia Yesu makofi, njoo.
Nilimwandikia mwanangu apate kazi.
Yaani maombi sita yote uliandika mwanao apate kazi.
Ombi la kwa ndio yote sita alikuwa apate kazi.
Yote. Alikuwa apate kazi. Nini kimetokea?
Nikaja naye hapa Jumapili ile kabla ya kuanza kufunga.
Ndio.
Siku ile niliyokuja naye kuondoka hapa, nafika nyumbani anaitwa kazi na ameshapata kazi na yupo hapa, yuko mkoani kabisa.
Tayari amepata. Yuko mkoani.
Ndio.
Pigia Yesu makofi, njoo. Na wewe pokea na watoto wako.
You too and your children receive it.
Tunataka, tunamuona Mungu anayejibu ana kwa ana.
Arise.
We see God who answers face to face.
Mwezi mmoja majibu kwa watu mengi.
Only 1 month.
Pale tuambie.
Arise.
And shine.
Kwa jina naitwa Mwanahamisi Rajabu, natoka Mlandizi Kibaha.
Unatoka Mlandizi, ndio Mwanahamisi.
Mlandizi. Tulikuwa tunasumbuliwa sana kiuchumi mimi na kakaangu.
Wewe na kakako.
Nilikuja hapa niliandika maombi 12, kakaangu amepata kazi na mimi nikapata mtaji, sasa hivi na biashara yangu.
Pigia Yesu makofi. Wewe na kakako mlikuwa mnasumbuliwa kiuchumi.
Yani tulikuwa tunahangaika kwa waganga, mafanikio hamna. Yani ndio kwanza matatizo yanazidi mtume.
Mnaenda kwa waganga ndio mnapata matatizo.
Yani ugomvi hauishi, mkitoka kwa waganga tunapigana na wazazi.
Aya, njoo hapa. Usilie sasa. Njoo hapa binti. Unajua watu kwa kutokujua wakimbilia wapi.
You know, people not knowing where to run to.
Anakuja kugundua amepoteza hela nyingi kwa waganga. Njoo hapa.
They come to realize that they've lost a lot of money to witch doctors.
Sasa usilie. Niangalia hapo, unalia huzuni,
Hamna furaha mtume, nimehangaika sana sana mtume, yani kama kigangula cha waganga ndio nilikuwa mimi.
umehangaika sana. Kwa
Hakuna mganga nisomjua, yani hakuna mganga yoyote, yani nilikuwa
mkitoka kwa mganga nyumbani magomvi.
yani maugomvi na wazazi, yani mtume wewe acha, sijui nisemeje.
Sasa baada ya upako
Baada ya upako sasa hivi na mzazi, yani nimeandika maombi 12, kakaangu kapata kazi sasa hivi yuko Zanzibar na mimi nimepata mtaji.
uliandika,
Nilikuwa Zanzibar mwenyewe nikajitafuta, nilipata kazi huko Zanzibar. Nikapata kazi, nikaona nikajiendeleza, mwisho wa siku na mimi nikapata biashara yangu, mtaji wangu.
Pigia Yesu makofi.
Kakako yuko Zanzibar sasa.
Kakangu yuko na mimi na biashara yangu.
Na wewe una biashara. Hamwendi kwa waganga tena.
Hatuendi kwa waganga tena, na kwanza hatuwataki pale nyona nita yani siwataki hata kuwasikia pale wenyewe mtaani, na yani natangaza injili mpaka naita mama Mwamposa.
Ndio kwanza unachapa injili.
Yani natangaza injili kila mtu yani ananiambia mambo ya waganga, namwambia chukua mafuta na maji mambo utayaona.
Pigia Yesu makofi. Oh, umefurahi.
Sana mtume. Yani na furaha mpaka
Mtu akikwambia uende kwa waganga leo unafanyaje?
yani sitaki hata kuwasikia kwa na mkosi gani. Yani nikienda kwa mganga leo ananipa dawa, kesho ananipa hadi nauli, ananiambia utakula.
Anakupa
Mganga ananipa hadi nauli.
mganga.
Mganga huyo bora nitibie, yani mimi na shida yangu, lakini mganga ananipa nauli.
Baada ya kutibia anakupa nauli. Kwa nini?
Ananipa nauli hiyo itakusaidia katika maisha yako. Mimi naambia mimi nina shida zangu nisaidie. Anaona yani sijui nisemeje mtume.
Ndio muone mambo yalivyo huko. Yesu amenituma kukusaidia. Kama kuna waliotumwa kukufunga, nimetumwa kukufungua.
If there are those who are sent to bind you, I'm sent to deliver you.
Arise. Umefurahi?
Shy.
Nimefurahi sana mtume. Yani kila ninavyomwaga maji mara majongoo yanaanguka, yani kwanza kuna mganga amekuja amemwagiza babangu machula na sindano. Kadi ninavyofuatilia operation Gomboa Familia, kila siku machula yanaanguka, yanakufa.
Mganga alikuja alifanyaje?
Aliagiza yani chula ndo kama kinga.
Alimwagiza babako chura na sindano.
Na sindano na pini wote tukawa tunachomwa, ili mradi kama pini hata wachawi wakija yani isitokee balaa lolote, yani kama ndo yani ulinzi.
Mlipeleka chura.
Baba akamana babangu mkulima, kila anacholima akioni, umeona?
Akapeleka chura.
Akaenda mashambani kwake, maana ana mashamba. Akaenda mashambani kwake akachukua chura, akaleta nyumbani akamletea mganga. Yani tangia siku hiyo makelele nyumbani mtume hayaishi.
Makelele ya nyuma.
Yani hayaishi, hayaishi, hayaishi mtume.
Sasa hivi nini kimetokea?
Sasa hivi amani mamangu tunaelewana vizuri. Yani hamna.
Pigia Yesu makofi. Weka mikono hivi. Nenda ukafanikiwe zaidi, utastawi na kufanikiwa zaidi in Jesus name. Pokea baraka ukafanikiwe zaidi in Jesus name. Pokea baraka utafanikiwa na kustawi zaidi in Jesus name. Pokea baraka ukafanikiwe zaidi in Jesus name. Pokea baraka watoto wako na wewe ukafanikiwe zaidi. Mwinue. Haya, kila roho chafu. Haraka. Haraka. Mnafanya nini?
Mwacheni mke wangu.
Umeoa?
Mwacheni mke wangu.
Umemuoa? Ulimuoa lini?
Mwacheni. Ana miaka naye mingi sana.
Ulimuoa lini?
Miaka kibao. Mke wangu.
Ulitoa mahari?
Yaani nimezaa naye kabisa.
Ulitoa mahari?
Nimetoa mahari kwa.
Wapi?
Nimetoa mahari kwa.
Wewe kuzimu. Kuzimu ndio kumemzaa. Leo umeharibiwa na unatoka. 1, 2, 3. Unatembea, una mume umjui.
You walk, you have a husband and you don't know.
Utapateje mume wako sasa?
How will you find your own husband?
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kila aliyechukua nafasi ya mume wako katika maisha yako, roho yoyote chafu ninaing'oa katika jina la Yesu.
Whoever took the position of your husband in your life, any evil spirit, I uproot it in the name of Jesus Christ.
Leo imeharibiwa katika jina la Yesu.
Today is destroyed in the name of Jesus Christ.
Leo imeharibiwa kazi yake katika jina la Yesu.
Today its work is destroyed in the name of Jesus Christ.
Ndio.
Mtume,
Nini kimetokea?
mimi nimepata kazi nje ya nchi.
Umepata kazi nje ya nchi.
Nimekaa miaka 27 tangu nimemaliza form 4 na form 6.
Aha.
Nilipofika mahali miaka 27 hapa nilipo, tangu nimemaliza kusoma hakuwa chochote kilichoendelea.
Miaka? Ndio. Ndio.
Lakini hapo hapo Mungu alinitendea muujiza kwa sababu nilikuwa naumwa macho pia, Mungu miaka 9 Mungu wa madhabahu hii akaniponya.
Aha.
Sasa nilipofika mahali hapa, nilifikia pale uwanjani, nilikuwa nalala pale uwanjani, naamka asubuhi na kuja kujitolea hapa.
Ah. Ndio.
Baadaye nikakuta kipindi umesema kwamba utakutanishwa na watu sahihi, hapo hapo uwanjani nikasikia mtu anazungumza habari za kufanya kazi nje ya nchi.
Ndio. Ah.
Akili yangu ikafunguka kwa sababu hiyo akili ilikuwa ishapotea. Nikawa nimefunguka hiyo idea nilipopata hiyo idea.
Umeshapata kazi.
Nimepata kazi nje ya nchi. Ijumaa nilifanya interview na mzungu huyo, na kesho narudi kwa ajili ya process ya visa Canada.
Unaenda Canada.
Ndio.
Piga Yesu makofi. Njoo. From zero to hero. Umefurahi? Pokea kibali ukastawi in Jesus name.
Na iwe nuru, utafanikiwa. Pokea nuru, pokea kibali, ukastawi zaidi in Jesus name. Sasa hatutaruhusu wote, basi kidogo tu hao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Donald Liberati Masai, natokea Kilimanjaro.
Umetoka Kilimanjaro. Mungu amekutendea nini?
Ndio mtume. Nimepata kazi mtume.
Uliandika upate kazi.
Ndio mtume. Ndio mtume.
Umetafuta kazi kwa muda gani?
Miaka 2 siko sipati.
Ulikuwa upate. Baada ya kuandika umeshapata.
Nimefunguliwa mtume. Ndio mtume.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Basi naomba mtu mmoja tu tumalizane na mmoja.
Arise.
And shine.
Kwa majina naitwa Neema Katondo, natokea Bukoba.
Ndio.
Nimetafuta kazi ndani ya miaka 3. Nimezidiwa na tenda mtume, na kesho naanza kazi rasmi.
Pigia Yesu makofi. Inatosha, inatosha. Wangapi waliandika mambo ya mchumba au mume na umepata? Umepata mwenzetu. Haya, tuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Christina Nasa, natokea Tarime.
Unatoka Tarime.
Tarime.
Uliandika nini?
Ila kwa sasa naishi Dar.
Uliandika nini?
Nataka mchumba, nimepata mwezi wa kwanza.
Tayari mwezi huu.
Tayari mwezi huu.
Njoo hapa.
Mwanajeshi yuko Mbeya. Mwanajeshi.
Mwanajeshi. Njoo hapa. Pigia Yesu makofi. Mwenzetu amepata mwanajeshi. Mwingine aliandika mume au mchumba, yuko wapi? Amepata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Priska Sazala.
Ndio.
Mimi niliandika nipate kazi na mchumba.
Ndio.
Nimepata mchumba mwezi huu nahamia kwake.
Njoo hapo. Unahamiaje bila harusi wewe? Njoo hapo. Nyinyi mnahamia tu. Mwezi huu unahamia kwake. Kwani ameshatoa mali?
Anatoa mwezi huu.
Anatoa mwezi huu.
Ndio.
Sasa kabla yuko wapi yeye?
Yupo Mikocheni.
Mikocheni hii.
Ndio.
Okay. Ai. Kabla hujaondoka leo muone Pastor Goodluck au Pastor Baraka pale, sawa? Unataka kuhamia tu. Lazima upate baraka. Pokea baraka kwa jina la Yesu Kristo. Na iwe nuru. Jesus name. Nyinyi msihamie mpaka upate baraka. Sema amen. Kuna baraka za wazazi na kuna baraka za madhabahuni kwa Mungu. Usizikose. Yuko wapi? Ameshakimbia. Unahamia. Mungu akubariki. Haya. Haya. Basi tumemaliza eh? Watu wa mchumba. Wewe umepata nini baba?
Mtume, nimefanikiwa jambo langu lilonitesa muda mrefu mtume.
Jambo gani?
Kwanza kulikuwa kuna biashara yangu ilikuwa imesimama kwa muda wa miaka 10, hainunuliki, haifanyiki chochote.
Biashara miaka 10.
Ndiyo, na pale kwenye hilo eneo kulikuwa kama maandamano ya paka, paka wa kila sampuli, na tumeshahangaika sana kwa kila namna.
Ya paka. Miaka 10.
Ndiyo, ndiyo.
Mapaka yanaandamana lakini hapanunuliwi.
Na napenda kusema kwamba kupitia madhabahu hii leo mimi ni mara ya 4 kuja hapa, mara ya 4.
Leo ni mara 4. Nini kimetokea?
Na mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa sikubaliani kabisa na utaratibu wa hapa.
Ulikuwa ukubaliana na utaratibu?
Chochote tu kinachohusika na mambo ya imani hivi, nilikuwa naona kama watu wanapangwa.
Na ulifikiwa na pango.
Ndio sasa apostle nasema mimi nilikuwa sikufahamu na nina akili timamu, mimi sijapangwa. Mimi ninachozungumza ni Mungu alichonitendea.
Haleluya. Sasa yeye alikuwa anadhani watu wamepangwa, na kuna mtu mwingine anasikiza saizi anafikiri huyu amepangwa. Haya, tuambie Mungu amekutendea nini? Hilo eneo umeuza tayari.
Nimeshafanikiwa miaka 10 nahangaika.
Miaka 10 umehangaika. Ulifanyaje mpaka pakanunuliwa? Ulileta maji, ulichukua maji ya upako au ulifanya nini?
Nilikuja hapa nafikiri ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 9, ndio maajabu ajabu yalipoanza kunitokea.
Ndio. Ndio.
Sikio tulikula keki nikapata na mafuta, lakini wakati unaomba kuna kitu kilikuwa kinacheza tumboni kinapanda juu hivi.
Aha. Aha. Kitu.
Kitu hata sielewi ni kitu gani.
Aha.
Baadaye vidole viwili hivi huku vikawa vinakufa ganzi.
Aha.
Kuna wadada ambao ni wenyeji hapo walikuwepo, wakaniambia paka mafuta, mengine nikanywa.
Ukapaka mengine ukanywa.
Nikapaka.
Baada ya hapo
Wewe ukawa unaendelea na huduma. Nikatoka tu nikaenda nyumbani. Kesho ya nikamwaga maji, nikapaka mafuta. Asubuhi tena nikawa nimeoga, Nataka nipake mafuta hivi, mwili ukachoka sana, nikalala. Lakini nikalala, mikono hii ikafunga hivi na miguu ikafunga hivi.
Ndio.
Mtume, nilianza kuwaza kwamba labda sasa hapa ndio matoleo, naondoka.
Unaondoka.
Nikaanza kuwa na wasiwasi. Baadaye mdomo ukaanza kufunguka wenyewe, unazungumza nikiwa na akili timamu.
Aha. Aha.
Huu unaoshuhudia ni ukweli kutoka kwa Mungu, ndio kitu kilichonitokea mimi, na sina muda wa kupoteza kuongopa. Haya ni maajabu amenitendea Mungu kupitia madhabahu hii.
Ukawa mdomo unaongea.
Mdomo ukawa unaongea, akasema sisi tumemfunga mikono, tulikufunga kwa muda mrefu, wewe unataka kututoa. Na ila sasa na mdomo wangu na uzuia, ila unaongea na niko peke yangu chumbani, sina unaongea na sina mtu wa kunisaidia, niko mwenyewe.
Unauzuia lakini unaongea.
Imeongea ongea pale, baadaye mkono wa kulia ukakamata upande huu wa kushoto, nikaanza kuvuta kwenye kichwa, naona ni pingu iliyochakaa.
Iliyochakaa
Naiona kabisa. Nikaanza kutoa, nikaanza kutoa, nikaanza kutoa, yenyewe inavuta, sio mimi.
kwenye kichwa unaona.
Na kichwani naona, ila niko mwenyewe. Baadaye ikatoka na huku, ikaanza na miguu.
Nayo
Ilikuwa nayo imepiga close. Nakumbuka mwaka fulani nilikwenda kumsalimia mama yangu mzazi.
kijijini.
Nilipovua viatu kuingia ndani, niliporudi sikukikuta kiatu cha mguu wa kushoto mpaka leo.
Aha.
Na ndio ikawa mwisho mimi kuwa nakwenda Ulaya, kwa sababu toka mdogo nilikuwa ni mtoto mwenye akili mingi ni sana, napelekwa na serikali.
Ulikuwa unaenda Ulaya. Ulipoenda kumsalimia tu mama yako, kiatu kilipopotea,
Nimekuwa kilipotea mlangoni.
hujaenda tena.
Yaani nikienda naenda, nilienda kwa mbinde sana, afu nikarudi kwa matatizo sio kidogo. Ya. Kwa hiyo kupitia hapa sasa nimefanikiwa kufanya biashara tarehe 13. Nimeshiriki hapa mara hii ni ya 4. Nimekuja kumshukuru Mungu na kuwathibitishia watu. Mimi Mwamposa sikuwa namjua na sio ndugu yangu, na ni mtu ambaye nilikuwa sijawahi kufikiria taarifa kama nitamwamini. Ukweli kutoka kwenye madhabahu hii pana Mungu. Mtoto wangu amepata ada.
Mtoto wako mpata ada.
Mtoto wangu alikuwa na akili nyingi, akaanza kukataa shule. Kuna siku nilimkamata chumbani, nilitaka nimchinje kwa sababu ada niliyokuwa nalipa nilihisi,
Ulikuwa unalipa ada nyingi, hataki kwenda shule.
na alikuwa ni mtu na anaenda vizuri mno, naye anajua yuko pale, yuko hapo.
Yuko hapa. Mwambie asogee hapa.
Castro njoo.
Aha.
Basi
Kidogo mchinje.
nikajiuliza swali, kwa nini nimuue mwanangu? Mbona hakuwa hivi? Nahojiana na kitu
Usichokiona kinakwambia umuue.
nisichokiona. Kinanihoji maswali hayo. Basi nikamshikilia mtoto hivi, nikamwambia unataka nife? Haujui shida ninayopitia? Kwa nini unafanya hivi? Anasema baba, mimi sielewi. Sasa siku ile tumekuja naye hapa, siku ndio mara ya pili, yeye ndo akaanza kuniambia baba, twende kule.
Sogea. Ukaja naye hapa.
Tuliamaliza tu kule ndani wenyewe.
Yeye mwenyewe ndo akasema baba twende kule.
Ehe.
Aha.
Siku unaomba, alisikia kitu kinatembea hapa, kinatokea huku, kinatembea na kichwa kinamuuma kuanzia mkono wa kulia, ndio, na kichwa kinamuuma upande wa kulia na huku, na alikuwa ananilalamikia.
Aha. Kinatembea kwenye mwili wake.
Lakini kuanzia hapo ametoka ananiambia baba, nilisikia kitu kinatembea. Nikamwambia na mimi siku ile nilisikia kitu kinatembea tumboni. Nikamwambia, akaniambia, nikamuuliza sasa tunafanyaje? Akaniambia mwendo ni ule ule, sisi tunaendelea kwenda. Basi tumeendelea kuja. Mtume, nachosema Mungu amenitendea.
Ndio.
Mtoto wangu amepata shule, mtoto wangu anapenda kusoma, na mimi mwenyewe laini zangu za mahusiano na watu ambao walevu ambao ninaamini Mungu alinifikisha, naanza kupata simu, bado tu kwenye ukamilifu.
Amepata shule. Pigia Yesu makofi. Na umeuza eneo ambalo umehangaika miaka 10.
Sikuuza hilo eneo,
Biashara hiyo.
nilimehangaika.
Miaka mingapi?
Nimeuza kwa sasa, nimeuza sio kwa nguvu ya mganga, na kuna mganga nilimpa taarifa ya yeye kurudisha pesa na atatoa.
Au umesha? Arudishe.
Utaratibu uko wazi, anatakiwa kurudisha. Mungu wa kweli yupo huku.
Sema watarudisha. Aha.
Mtume, kupitia mali hiyo nililazimika kuuza. Dada yangu alikimbia watoto wake kutokana na kuwa na madeni na kila anachokishika hakishikiki.
Ndio.
Wakati mwingine alikuwa akinilalamikia, Priska, naumia. Dada yangu akilia,
Na wewe unaumia.
Yeah, she is my sister.
Amen. Njoni hapa, njoni hapa na mtoto wako. Watu wanapitia mambo mengi sana.
People are going through a lot of things.
Waone watu wanatembea barabarani.
You find people are walking on them.
Lakini Mungu anawajua watu wake.
But God knows his people.
Na Bwana amenituma nikusaidie.
And the Lord has sent me to help you.
Utukufu kwa Mungu.
Glory to God.
Uwe na amani. Neema ya Mungu imeshaingia kwenye familia yako na mtainuka na kuangaza. Giza lililofanyika juu yako limeharibiwa. In Jesus name. Amen. Simama pale. Unaona kijana kama huyu, yenda amwambie baba twende.
You see a young man like this. He tells his father, let's go.
Baba anasema alimkamata mwanae kidogo amuue.
The father said he caught his son about to kill him.
Wakati mwingine ni adui anakuchonganisha mpaka unajikuta umeharibu mtoto wako, na wewe umeenda ndani.
Sometimes it's the enemy that is conflicting you to destroy your child. Then you go behind bars.
Mtoto amekwisha, wewe umeenda ndani, hujui hata nini kilitokea.
The child is finished. You go behind bars and you don't know what happened.
Kumbe kuna vitu vimekufunga uvioni.
But there are things which have bound you and you don't see them.
Mengi yanayosumbua watu yako nyuma ya pazia.
Many things which are troubling people are beyond the curtains.
Kwa upako ambao Bwana amenipa, kila kilicho nyuma ya pazia na kiondoa kwenye maisha yako.
By the anointing that God has given me, whichever is behind the curtain, I remove it out of your life.
Kila kitu cha giza na kiondoa kwenye maisha yako.
Anything of darkness, I remove it out of your life.
Kila kitu cha giza na kiondoa kwenye mikono yako.
Anything of darkness, I remove it out of your hands.
Mtoto amerudi shule, maisha yamerudi. Naomba mafuta. Brother, umepata kazi, umefurahi. Nani amekutendea? Na wewe umepata mchumba. Huyu atakuwa mume sio muda mrefu, eh? Haya. Umefurahi?
Fly Mtume, nataka umwombee babangu miaka 36 anakunywa pombe.
Babako, uwe na amani, weka mkono. Upate ndoa ya baraka na mfungua babako. Jesus name I bless you. Nenda utafanikiwa sana. Jesus name I bless you. Nenda ukastawi. Weka mikono hivi wewe na mwanao.
Asubuhi nimekatwa chale moja.
Siku hiyo
Baada ya kuingiza hela kwenye account.
ulipolipwa, okay?
Yeah.
Uwe na amani. Sasa wewe unashangaa umeenda kijijini. Ndio niliwaambia tuombee familia mpaka vijijini.
You were surprised. You went to the village. I told you that we have to pray for the families even to the village.
Kuna wengine vijijini kwenu huwezi kwenda, ukienda tu wanafanya wanachokijua.
Others, you cannot go to your village. If you go, they do other things.
Lakini sasa chochote walichokufanyia kijijini kwenu kinaharibiwa in Jesus name.
But now, anything that they did in your village will be destroyed now in the name of Jesus Christ.
Mighty name of Jesus. Na iwe nuru kwenye maisha yako. Kawe kijana wa baraka, utasoma na utafanikiwa na utakuwa kichwa. Utaongoza katika masomo na utaongoza katika tabia njema na utastawi. Jesus name. Amen. Nenda utafanikiwa sana. Maisha yako yakafanikiwa mara saba zaidi ya ulivyokuwa. Haleluya. Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Nini pale?
Arise.
And shine.
Arise. Jamani, mimi naishukuru sana madhabahu hii ya Inuka Uangaze.
Tuambie, tuambie.
Ndani ya miaka 18 nimetafuta mchumba bila mafanikio.
Miaka 18 unatafuta mchumba upate.
Ndani ya miaka 18.
Aha.
Ila namshukuru Mungu.
Umeandika lini?
Nimeandika maombi, kwa maombi 12 lakini nimeandika matano tu.
Matano tu.
Matano tu.
Uliandika unataka kupata nini?
Niliandika la kwanza nipate mume.
Aha.
Namshukuru Mungu nimepata mume.
Tayari.
Na ndiye mume mtarajiwa, na ndiye aliyenipa nauli kufika hapa leo. Namshukuru sana Mungu.
Haleluya. Njoo. Miaka 18 anatafuta mume hapati. Mambo uliokuwa unahangaika miaka mingi atafanikiwa kirahisi tu katika jina la Yesu Kristo.
Things which you were struggling for many years, you'll prosper in
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
the name of Jesus.
Umetokea wapi?
Nimetokea Mbagala, ila ni mwenyeji wa Mbeya Mbalizi.
Anakupa na nauli.
Amenipatia mpaka nauli ya kuja hapa.
Ai! Haleluya. Ayaya.
Sema ayaya. Weka mikono hivi. Ukafanikiwe katika ndoa ya baraka na ukastawi katika maisha yako. Nyota yako ikang'ae. Utukufu kwa Mungu aliyekupa mume. Nenda ukafanikiwe. Nani mtenda miujiza? Sasa hatuwezi kuwasikiliza wote. Acha tumshukuru Mungu kwanza. Inueni mikono juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa.
Lift up your hands. Father, I thank you for your children.
Naachilia baraka ya kufanikiwa zaidi.
I release blessing and prospering more.
Pokeeni majibu zaidi. Naomba maji.
You receive right answers.
Pokeeni majibu zaidi.
May you receive your answers now.
Mkafanikiwe zaidi.
May you prosper more.
Maisha yenu yamefunguliwa.
Your lives are delivered.
Pokea double favor.
Receive kibali mara kwa jina la Yesu.
Jesus name. Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Umemshukuru Mungu.
You have given thanks to God.
Basi imani yako imekuongeza majibu.
Your faith have increased answers.
Imani yako imekutendea.
Your faith have done for you.
Imani yako imekufungua.
Your faith have delivered you.
Imani yako imekutendea.
Your faith have done for you.
Pokea baraka.
Receive blessing.
Nenda ukazidishwa katika majibu.
Go and multiply in answers.
Utajibiwa zaidi ya yale uliyoyaandika.
You receive answers more than what you've written kwa jina la Yesu.
In Jesus name. Amen.
Amen.
Nenda mkakae. God bless you.
Go and have your seat. Mungu awabariki.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus.
Nani mtenda miujiza?
Kwa Yesu yote yanawezekana.